Funga bao tamu kwelikweli, na mashabiki wa Azam wanasema kama mlikuja kupiga kwenye mshono, mshono haupigwi sasa hivi. Beno David Kakolanya anashangaa tu, haelewi nini kimetokea. Azam wakitangulia katika dimba la nyumbani, Azam Complex Chamazi. John Raphael Bocco, mmoja kati ya wachezaji wenye heshima kubwa katika dimba hili, na akiwa hana la kufanya, akisubiri tu waanze kati baada ya Idd Selemani Idd Nado. Ilikuwa ni pasi tamu ya Mudathir Yahya, pasi ya kimataifa, pasi sweet, pasi ice cream strawberry, juisi tamu kwelikweli, ile akamchambua golikipa ambaye ameogelea no swimming pool na maji hakuna hapa. Hapa ni nyasi bora kabisa za daraja A. Idd Selemani Idd Nado amechambua kama karanga, akiweka kule ambako anatagia kuku. Tamu kwelikweli, na joto limewapata Simba hapa. Ben akipiga goti moja tu kwamba oh my God, nimechinjwa hapa. Idd Selemani Idd Nado